Ezra TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, karibu katika habari na Ezra TV, ikiwa leo ni Machi 1, 2024. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi afariki dunia hapo jana Februari 29, 2024 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena Kijitonyama jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu, na anatarajiwa kuzikwa hapo kesho Machi 2, 2024 Unguja visiwani Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema hayo wakati akitangaza msiba huo hapo jana.
Kwa majonzi makubwa ninasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London nchini Uingereza na baadaye kurejea nchini ambapo aliendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi leo mauti ulipomfika.
Huku Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametangaza ratiba ya maziko ya Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi iliyoanza leo Machi 1, 2024.
Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, kama tulivyojulishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi amefariki jana tarehe 29 mwezi Februari mwaka huu 2024 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena. Kwa masikitiko makubwa, naomba kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa pole kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na familia na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa wa kitaifa kwa kiongozi wetu mpendwa. Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, kufuatia msiba huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza maombolezo ya siku 7 na bendera kupeperushwa nusu mlingoti kuanzia leo tarehe 1 Machi 2024. Katika kipindi hiki cha siku 7 za maombolezo, taifa litaungana kwa pamoja na wanafamilia katika maombolezo na mazishi ya kitaifa yatakayofanyika huko Unguja, Zanzibar kwa ratiba ifuatayo. Ijumaa ambayo ni leo tarehe 1 Machi 2024 kuanzia saa 3 asubuhi, milango ya uwanja wa Uhuru itakuwa wazi kwa ajili ya wananchi kuingia kwa ajili ya maombolezo. Kuanzia saa 4 asubuhi, viongozi mbalimbali kuwasili uwanja wa Uhuru kwa ajili ya maombolezo ya kitaifa na kuaga mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi. Kuanzia saa 5:30 asubuhi, mwili wa hayati mzee wetu Ali Hassan Mwinyi utaondoka nyumbani Mikocheni kuelekea msikiti mkuu wa BAKWATA uliopo Kinondoni, ambako Sheikh Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametangaza kusitisha baadhi ya shughuli za kiserikali ili kutoa nafasi kwa watumishi wa sekta mbalimbali pamoja na wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo kwenda kuaga mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi ambaye umeagwa leo jijini Dar es Salaam. Chalamila amesema uamuzi huo ni kutokana na uzito wa msiba huo, ambapo amesisitiza wanafunzi wote wa vyuo pamoja na shule za msingi na sekondari kuruhusiwa mara moja kuwa sehemu ya watu watakaoshiriki kuaga mwili wa Ali Hassan Mwinyi katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Katika habari za kimataifa, waziri wa afya wa nchini Bangladesh Samantha Lal Sen amesema watu wasiopungua 42 wamefariki dunia baada ya moto kuzuka kwenye jengo la ghorofa nchini humo. Vyombo vya habari vya nchi hiyo vimesema moto huo ulianza kwenye majira ya saa 4 usiku saa za Bangladesh na watu 75 wameokolewa na kadhaa kupelekwa hospitalini. Waziri wa afya wa nchi hiyo amesema watu wasiopungua 33 wakiwemo wanawake na watoto wamethibitishwa kufariki dunia katika hospitali ya Dhaka, huku wengine wasiopungua 9 kufariki dunia katika hospitali kuu ya jiji hilo na wengine 22 wapo katika hali mbaya. Huduma za dharura ziliitwa katika hoteli ya Kash ambayo kwa mujibu wa gazeti la Daily Bangladesh. Takriban Wapalestina 112 wameuawa na wengine 760 kujeruhiwa wakati wakiwa kwenye mchakato wa kusaka msaada hususan wa chakula katika ukanda wa Gaza.
Beach Road, where the truck convoy had been moving. It seems more likely that they were victims of small arms than tank rounds, probably fired from a nearby Israel
Umati wa watu wamejikusanya kwenye msafara wa malori yaliyokuwa kwenye barabara ya kusini magharibi mwa jiji la Gaza mbele ya mizinga ya Israeli wakiamini watapata msaada kutoka kwenye malori hayo. Jeshi la Israeli limesema vifaru vilifyatua risasi za onyo lakini havikushambulia msafara huo, lakini baadhi ya Wapalestina wamesema kuwa wanajeshi wa Israel walifyatua risasi moja kwa moja wakiwalenga raia hao bila huruma.
Beach Road, where the truck convoy had been moving. It seems more likely that they were victims of small arms than tank rounds.
Na katika habari za biashara, baadhi ya wakulima wa mazao mchanganyiko mkoani Songwe wameanza kutumia mfumo wa kidigitali kwa njia za vishikwambi ili kupata taarifa mbalimbali ikiwemo upimaji wa mashamba, upatikanaji wa pembejeo za kilimo, mbolea za ruzuku sambamba na upatikanaji wa masoko ndani na nje ya nchi kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Wakulima hao wameanza kutumia mfumo huo baada ya wadau wa kilimo kampuni ya Rotai kugawa vishikwambi 15 pamoja na mizani mbili za kidigitali kwa wakulima viongozi ambazo zitawasaidia kupata taarifa sahihi na kuondokana na matumizi ya vipimo vya asili zikiwemo ndoo. Katika zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael amesema mfumo huo utakwenda kuwasaidia wakulima kupata kipato stahiki kulingana na thamani ya mazao yao, huku mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Felix Awino akisema lengo kubwa la ugawaji vifaa hivyo ni kuhamasisha matumizi ya kidigitali kwenye kilimo. Na katika habari za michezo, kuelekea mchezo wa kesho Singida Fountain Gate dhidi ya Mtibwa Sugar utakaochezwa hapo kesho saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Kocha msaidizi wa Singida Fountain Gate Nizar Khalfani amesema wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wao wa kesho.
Maandalizi ya kuelekea mchezo wa kesho yako vizuri kabisa. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Ukilinganisha mechi iliyopita tumetoka kupoteza. Lakini tumefanya maandalizi mazuri, ishakuwa wana timu nzuri. Wana timu nzuri na ukiangalia wenyewe pia wametoka kupata matokeo ambayo sio rafiki sana kwenye uwanja wao wa nyumbani, kwa hiyo watakuja kutafuta na wao alama tatu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho sisi tumejipanga tupate kesho alama tatu, kwa sababu ukiangalia ni muda mrefu sana hatujapata ushindi. Kitu kikubwa ambacho kinatupa matumaini mpaka sasa hivi timu yetu imeanza kucheza vizuri sasa hivi. Timu inacheza vizuri. Ukiangalia mechi ya juzi timu imecheza vizuri sana, japokuwa hatujapata matokeo, lakini ni mwanzo mzuri na naamini mechi ya kesho tutapata matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani.
Kapteni wa timu hiyo Beno Kakolanya pia ameeleza juu ya mchezo wao wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar utakaochezwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza.
Nafikiri asubuhi hii tunaenda kumalizia mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo wachezaji wote tunalijua umuhimu wa mechi ya kesho na tuliongea baada ya mechi iliyopita kupoteza. Kwa hiyo tunachoangalia wote ni kwa ajili ya mechi ya kesho kwenda kushinda, na nguvu zote zinaelekea kwenye mechi ya kesho kwa sababu ni muhimu ili tuende kwenye nafasi nzuri, kwa sababu tulitarajia mechi iliyopita tutashinda, lakini ilienda tofauti. Ila kila mtu ana hali na morali kwa ajili ya mechi ya kesho. Washabiki wa Singida na waliopo Mwanza, kwanza wasife moyo na sisi, kwa sababu ndio tunaanza taratibu na timu imeanza kukaa vizuri. Kwa hiyo nacho hapa matumaini kwamba mechi ya kesho kuna ushindi na wataanza kufurahi kesho.
Na mchezo mwingine utakaochezwa hapo kesho Jumamosi Machi 2, 2024 saa 1 kamili usiku, timu ya Simba Sport Club itacheza mchezo wake wa kumpeleka robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe mara ya mwisho Simba kutana na Jwaneng Galaxy, Simba alipoteza kwa kufungwa mabao 3-1 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Simba anahitaji ushindi ili kupata nafasi ya kuingia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika. Mwisho wa habari kamili na Ezra TV. Sina la ziada, nikutakie usiku mwema.
Ezra TV.
The healing